Naitwa Gaston Shundo Garubindi, wakili na mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu CHADEMA. Niko hapa Mwanza kwa ajili ya mashauri mbalimbali yanayowakabili wanachama wa CHADEMA, na leo nataka kutoa update ya mashauri mawili. Kesi ya jinai namba 21 mwaka 2026 inayomkabili aliyekuwa katibu wa Baraza la Vijana Taifa anaitwa Kaunya Yohana pamoja na wenzake 20. Kesi hii iko inasikilizwa mahakama ya wilaya ya Bunda. Na kesi ya pili nitakayotoa mrejesho ni kesi inayokabili vijana wetu saba, kesi ambayo ilikuwa inasikilizwa mahakama ya wilaya ya Magu. Wilaya ya Magu iko mkoani Mwanza. Sasa nataka tuanze na kesi namba 21 mwaka 2026, Jamhuri dhidi ya Yohana Kaunya pamoja na wenzake 20. Jumla ya watuhumiwa wako 20 na wako 21. Mtakumbuka awali kwenye vurugu za tarehe 29, Yohana Kaunya, katibu mstaafu wa Baraza la Vijana Taifa kwa chama chetu CHADEMA, alikamatwa pamoja na vijana wengine na wanachama wengine na wananchi wengine, wanachama na wasiokuwa wanachama, na jumla walikamatwa watu 30. Wote walishtakiwa kwa kosa la uhaini kama ambavyo maeneo mengine nchini pia walipewa mashtaka hayo ya uhaini. Sasa shauri hilo lilitajwa kwa sequence kadhaa na baadaye upande wa jamhuri waliamua kubadilisha hati ya mashtaka. Kwa hiyo walitoa makosa ya uhaini halafu wakaleta hati ya mpya ya mashtaka yenye majumla ya makosa 11. Kati ya makosa 11, shtaka moja ni la wizi wa kutumia silaha, makosa mengine ni ya kuchoma moto mali na makosa mengine yaliyobaki ni ya kuharibu mali. Kesi hii inaendelea mahakama ya wilaya ya Bunda, na kwa sababu kuna hilo kosa la wizi wa kutumia silaha ambalo liliwekwa katikati ya hiyo hati ya mashtaka, kwa hiyo Kaunya pamoja na wenzake 21 wako ndani hawa, kwa sababu kosa lile halidhaminiki kisheria. Kwa hiyo wako ndani na tumeanza kusikiliza tarehe 13, tarehe 12 tulisikiliza shahidi mmoja. Kwa bahati mbaya tarehe 17 kesi haikuendelea, na tarehe 20 tulisikiliza pia shahidi mmoja. Na upande wa jamhuri walidai watakuwa na mashahidi 41. Kwa tumeshasikiliza mashahidi wawili. Kwa mtiririko huo tunashumu kwamba bado mashahidi 39 kama wataletwa wote kwa kadri ambavyo upande wa jamhuri walidai. Kwa hiyo tunasikiliza, lakini kwa sababu ambazo na kwa ratiba ambayo mahakama inayo, shauri hilo litatajwa tena tarehe 3 mwezi wa pili itatajwa tena, tutasikiliza, wala sio kutajwa, ni kusikiliza. Kwa hiyo proceeding kwa maana No, nazungumza mwezi wa tatu.
Mwezi wa pili au mwezi wa tatu?
Tumeshamaliza mara ya mwisho tulikuwa pale Bunda juzi tarehe 20. Kwa hiyo tulisikiliza shahidi mmoja, kwa hiyo jumla kama mashahidi wawili. Kwa hiyo baada ya tarehe 20 sasa ndo mahakama imepanga tarehe nyingine tatu mfululizo za kusikiliza shauri hilo, na tarehe hizo nimesema tutasikiliza pia mashahidi tarehe 6 mwezi wa tatu na tutasikiliza tena mashahidi tarehe 9 mwezi wa tatu, na baada ya hapo tutapanga au itapangwa tarehe nyingine tena na mahakama ya namna ya kuendelea. So tumeweka hapo karibu karibu kwa sababu ya aina ya kwa sababu ya shughuli zilizoko pale mahakamani, na tungependa iwe ni session wanasema, kama ambavyo kesi ya Mheshimiwa Lissu inafanyika kwa kusikilizwa mfululizo, lakini kwa sababu ya logistic na kwa sababu ya kalenda ya mahakama na mheshimiwa anayesikiliza, tulichokubaliana ni kwamba tutasikiliza kwa hiyo tarehe 3, tarehe 6 na tarehe 9 kulingana na convenience ya mahakama. Kwa hiyo nitoe mwito tu kwa wananchi na wanachama walioko Bunda na maeneo ya jirani wafike tu mahakamani waweze kufuatilia hizo proceeding, wafuatilie mashauri yalivyo, kwa sababu kwanza wao ni jamhuri na kesi inatajwa ni jamhuri dhidi ya Yohana Kaunya na wenzake. Kwa hiyo kwa maneno mengine impliedly wananchi wenyewe ndio wamemshtaki Yohana Kaunya pamoja na hao wengine kwa maana ya hilo neno jamhuri, yani Republic versus Yohana Kaunya pamoja na wenzake 21. Kwa hiyo wananchi waje mahakamani wafuatilie mwenendo na wasikilize, itasaidia mambo mengi sana. Mosi, itasaidia kujua kama mashtaka mashauri haya yanayofunguliwa dhidi ya wananchi ni mashtaka ya kweli. Wataweza pia kusikiliza ushahidi unaotolewa kama ni ushahidi, kama ushahidi wenyewe ni wa kweli au ni vioja, lakini mwisho wa siku watakuwa wako kwenye nafasi ya kuweza kufahamu kwamba taifa lao linaongozwaje. Kwa hiyo kuja mahakamani sio kosa. Bahati nzuri tunafanya open court, ni mahakama ya wazi.
Kwa hiyo kulingana na space iliyopo, watu wanaruhusiwa kuingia ndani mahakamani kufuatilia mwenendo na kufuatilia kesi inavyoendelea, na wanaokosa naona wanakaa pale nje, lakini mwisho wa siku wanapata hizo update. Kwa hiyo kwa kesi hiyo ya Kaunya na wenzake, kwa hiyo tarehe 3, tarehe 6 na tarehe 9 watu wasikose, wajiandae tu waje, tutakutana Bunda pale wakati tunaendelea kusikiliza na shauri hilo. Shauri la pili ni shauri linalowakabili wanachama wetu saba. Shauri hili liko linasikilizwa au limeshasikilizwa mahakama ya wilaya ya Magu. Sasa wanachama wetu saba Magu pale walikamatwa siku hiyo hiyo kipindi kile cha uchaguzi, na kesi zote hizi zinatokana na madhira ya uchaguzi wa tarehe 29. Wenyewe wanasema uchaguzi, lakini nafikiri hakukuwa na uchaguzi, lakini ni hiyo tarehe 29 Oktoba 2025. Sasa pale Magu wananchi walikamatwa na walikuwa wengi, walikuwa 39. Kwa hiyo walikamatwa wote wakapewa kesi au wakashtakiwa kwa kesi ya uhaini wote 39. Halafu baadaye humo sijui kumetokea nini, lakini kwa jitihada za ofisi ya mashtaka ya mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini wakafanya nafikiri wanachokiita wao walifanya upembuzi, uchambuzi. Kwa hiyo wakaamua kuwaachia wananchi 32 wakabaki saba. Sasa hawa saba bado wana kesi ya uhaini pale mahakama ya wilaya ya Magu inaendelea. Lakini pamoja na kwamba siku walipowaachia wale wengine 32, jamhuri wakaleta hati mpya ya mashtaka, nayo hati hiyo ikiwatuhumu hawa wanachama sasa wengine saba waliobaki hawa kwamba na wenyewe wanatuhumiwa kuchoma moto majengo ya umma ambayo wameyaorodhesha pale. Waliorodhesha kuchoma moto kwa ofisi ya mahakama ya mwanzo Kisesa na ofisi ya mtendaji pamoja na ofisi ya afisa tarafa. Kwa hiyo wakadai zote zilichomwa na zilichomwa na hao wananchi saba. Sasa shauri hilo kesi hiyo kwa sababu ilifunguliwa tarehe 29, ilifunguliwa na kesho yake yakasoma maelezo ya awali na wakasema wamekamilisha, na mahakama bahati nzuri ikapanga kesi ile isikilizwe kwa session, inasikilizwa mfululizo. Kwa hiyo tangia tarehe 29 tulikuwa na hiyo kazi ya kusikiliza hiyo kesi. Kwa hiyo tumesikiliza jumla ya mashahidi 13 kwa upande wa jamhuri, na upande wa utetezi wamefanikiwa kuleta, wamejitetea wenyewe watuhumiwa saba. Kwa ujumla ni kama tumesikiliza mashahidi 20 kwenye hiyo kesi. Namshukuru Mungu kwamba imekwenda vizuri. Tumesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho na tumefunga ushahidi, na mahakama imepanga kutoa hukumu tarehe 27. Tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu 2026 kutakuwa kuna hukumu hiyo itakayotolewa na mahakama ya wilaya ya Magu. Kwa hiyo once again ni waombe wananchi walioko karibu na mahakama ya wilaya ya Magu, wanakazi wa Magu na wakazi wa Mwanza. Sasa nimeona distance sio mbali, watu wanakwenda tu na kurudi. Wafike mahakamani tarehe hiyo 27 mwezi wa pili mwaka huu waweze kusikiliza hukumu ambayo itatolewa na wilaya na hakimu pale wilaya ya Magu, ili sasa tuone kama mahakama itawakuta hawana hatia kwa maana jamhuri kushindwa kuthibitisha kesi yao, au kama itawakuta wana hatia. Hayo ni mambo ya kuiachia mahakama yenyewe. Naamini kwamba kwa kipindi chote hiki ambacho kipo hapa katikati, hizo siku 10 ambapo tangia tufunge huo ushahidi wetu, kwa hiyo mahakama itakuwa inafanya kazi ya kuchambua vielelezo na ushahidi uliotolewa vis-a-vis makosa waliokuwa wanashtakiwa nayo. Halafu sasa hiyo tarehe 27 tutakwenda pale saa 3 asubuhi, tunakwenda kusikiliza maamuzi ya mahakama. Itaamua nini? Mimi sijui. Tukutane tarehe 27 mahakama ya wilaya ya Magu kwa ajili ya kusikiliza hukumu dhidi ya wanachama wetu hao saba ambao walituhumiwa kuchoma majengo hayo ya serikali. Lakini cha muhimu na cha kukumbuka ni kwamba huu ni mwendelezo tu wa mashtaka mbalimbali ambayo wananchi maeneo mbalimbali hapa nchini wameshtakiwa nayo. Dar es Salaam kuna makosa ya hivyo na wananchi wengi walishtakiwa, wameachiwa, lakini kesi nyingine zinaendelea. Na hapa Mwanza yalikuwepo mashauri mengi ya namna hiyo. Nimeona watu wana maoni kwamba ni kama wanafikiri kwamba kesi hazijaisha. Kesi za namna hiyo hazijaisha. Tunapozungumza leo nimepewa taarifa kwamba kuna wanachama wengine kama watatu hivi au wanne, nao kesi yao kumbe ilikuwepo na inaendelea mahakama ya wilaya hapa Nyamagana. Na leo nafikiri wakili Kipeja amekwenda huko mahakamani kwa ajili ya kufuatilia jambo hilo. Nafikiri atakapoleta hiyo briefing tutaweza kujua. Lakini pia nimekuwa notified kwamba bado yako mashauri mengine, kuna baadhi ya wananchi wako mahakamani Wameshtakiwa kwa makosa yanayofanana na hayo, lakini yote yanatokana na vurugu za tarehe 29 kipindi cha uchaguzi. Kwa natoa mwito tu pia kwa chama cha wanasheria nchini TLS na wadau wengine wa haki za binadamu, hebu waziangalie kesi hizi, kwa sababu jana nimepata taarifa ambayo si nzuri sana. Nilisikia kuna kesi moja imeahirishwa hapa Mwanza, nafikiri ni Nyamagana, na sababu ya kuahirishwa kwa mujibu wa hicho chanzo kilisema hakimu aliwaambia watuhumiwa anaahirisha hilo shauri ili watumie muda huo kuangalia kama wanaweza wakapata wakili. Kwa hiyo ni watu ambao hawawezi waka afford hata kumlipa wakili. Kwa hiyo ndio maana nasema nitoe mwito tu kwa chama chetu cha mawakili Tanganyika Law Society. Nafikiri president anajua na watu wa chapter ya Mwanza wanajua, hebu wajaribu kufuatilia haya mashauri na kama inawezekana waweze kuwasaidia wananchi hao huko mahakamani, kwa sababu Watanzania walio wengi kwenye haya masuala ya sheria hawafahamu chochote kile. Kwa hiyo wanaweza wakatiwa hatiani kwa sababu aidha ya kutoelewa yanayoendelea au wakaruhusu mambo mengine yakapitwa na yakakubalika. Kumbe kama wangekuwa na uwakilishi mkubwa, basi angalau wasingeweza kukutwa na hatia hizo, ili sasa mashauri hayo yaweze kufanyika na haki iweze kutendeka pande zote mbili zikiwa zina uwakilishi, kwa sababu ni hatari sana kwa mwananchi kushtakiwa halafu jamhuri anayemshtaki akawa na uwakilishi kwa maana ya mastate attorney au mawakili wa serikali, halafu upande wa pili wa mtuhumiwa mwananchi mlipa kodi akawa hana wakili humo mahakamani, halafu mambo yakaenda obvious, kwa sababu huyu hajui, atachukulia mambo kirahisi rahisi, halafu mwisho wa siku itakuja kuwa ni shida. Kwa nitoe wito kwa mawakili wenzangu, wawasaidie wananchi hawa, wawasaidie kama sehemu ya kujitolea, kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, na chama cha mawakili kiangalie namna ya kufanya, hata mashirika mengine ambayo yanatetea haki za binadamu. Yaani ili swala la kusikilizwa, fair hearing, hiyo trial ambayo inatakiwa iwe fair, uwepo ubasi, uwepo usawa, ili haki pia ionekane kutendeka. Hilo jambo linawezekana pale tu ambapo mshtakiwa au mtuhumiwa anaweza kuwa na uwakilishi hapo mahakamani, kama ambavyo upande wa mashtaka nao wana uwakilishi hapo mahakamani.